We endelea kukamata peke yako.
I'm gonna go, I'm gonna be my loyal.
Yes. Vijana unaitwa nani?
Anyaboro, anyaboro, anyaboro.
Okay. Uko na 50. Mupe. Mupe 50. Ruka tena. Okay. Haujafika ya Masai, huyu ni Kikuyu huyu. Yes.
Salama sana.
Professor, how are you?
Salama sana.
Okay, very good. Yes, the minister for Huyu ndio tulimpa kazi last week.
For education. For education. Yes, kwa barabara.
Shule ngapi zimechomeka?
Papa, acha nikwambie, tangu uende we are missing a lot of things. Kwanza hii 844 imeharibika. Let me tell you. Masomo kitambo tulikuwa tunalimwa, lakini ukijua kuna maziwa you get motivation ya kukaa kwa shule. If you can
Kutoka leo nataka kuona maziwa ya Nyayo.
Bas.
Okay.
Endati akianga aka kametoka tangu 1978 tukapanda, sasa ndio kametoka.
Huyu ni nani?
Yes.
Ukambani lakini
Waziri wa maji.
Waziri wa maji.
Yes.
Na hujaoga?
Ah, niko sawa, iko sawa.
Okay.
Aka nika kitunguu funga.
Hii ni unaniuzia ama unanipa?
Hapana, ni zawadi mkubwa, ni zawadi mkubwa, yes.
Okay. Weka kwa gari, Logori atakula. Yes.
Karibu sana baba.
Nani huyu mfupi?
Nimefurahi sana kukuona.
Yes.
Ya, majina kamili ni Jasper Mongera. I'm the Minister for Anger Management.
Nani?
Sinda yangu ni moja. Miraa. Ya pili ni miraa. Ya tatu, ya nne na ya tano miraa. Ministry of Anger Management, alafu unacheza na miraa.
Kutoka leo kazi yake imeisha. Chukua ufunguo ya Land Rover. Security, chukua huyo. Yes.
Naitwa Mama Mary.
Oh, okay. Mary yako wapi?
Mary yako tu. No, unaendelea kuwa mdogo.
Okay.
Unakaa kijana.
Unapenda mshene. Mary yako wapi?
Nilikuwa nakuonesha haka. Kale kakuota kenye ulipea.
Okay.
Na ukinipea eka. Tungefanya nini?
Hii nitakula tu kwa macho.
Mkubwa, mimi hata kitu imenileta hapa si birthday. Mimi si birthday imenileta hapa. Kitu imenileta hapa ni tenda. Watu wamekuwa wakitoroka na tenda zangu.
Biashara imeanguka na bado umesimama. Kama biashara imeanguka, anguka nayo. Ni nini akili ndogo?
Kitu nilikuwa nasema hata papa kabla uniache.
Yes.
Alikiba aliimba kitu na bado nakumbuka. Alirudia akasema wanatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Haki tulikuonja tu miaka 24 peke yake na tunakumisi.
Hiyo ni
Saa ingine nakaanga hivi na kukumbuka.
Okay.
Napata nakuwa tu muemotion, nasikia kulia, nashindwa ni nini nataka kulia. Lakini nakumbuka vile ulikaa hiyo miaka yote, siku hizi hata kuokota shilingi ni balaa.
Okay. Kwa sababu uko na kuku, kutoka leo he's been promoted to foreign affairs. Yes, Minister for Foreign Affairs aende kuuza kuku.
Good to see you again, Mr. President.
Ilikuwa ni transport.
Yeah, thank you for the job again.
Roads, alikuwa roads.
Huyu ndio minister ya roads.
Yeah, alipatiwa roads.
Thank you for the job again.
Wewe ngoja, huyu ndiye amepewa hii barabara inakaa kama shamba. Nataka tuende mpaka kwa barabara saa hii, tuende kuangalia hizo barabara na kutoka. Sitaki mambo ya watu kujifanya ati wanafanya kazi ya serikali na wanaharibu. Twende, kuja hapa, kuja tembea na mimi. Wacha kuimba, nimekasirika.
Being a father is every man's desire, but being a dad is not easy for every father. Now, imagine being both a father and a dad for all Kenyans for the past 92 years and still going strong. We from Churchill Show family want to say thank you for your achievements that have made this country great and to be where it is today. Thank you for your positive and influential catchphrases like Amani na hiyo ni maendeleo. Happy birthday, Daniel Toroitich Arap Moi.
Bringing Kenyans back together.
And now, ladies and gentlemen, put your hands together for
All right. How are you? Bye. Wapi makofi yake? Settle down, ladies and gentlemen, settle down. How are you, Nairobi? Give someone a high five. Tell them you must have been a beautiful baby.
Even if they don't look like it right now. Where are the Kalenjins in the house here? Mutatumaliza. Wakaleo. Echu, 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 echu. Hebu tuone, simama, simama. Jacket ulitoa, simama. Hey, hey, hey. Hey. Fanya hivi, tuma salamu nyumbani.
Natuma salamu kwa watu wote wa nyumbani. Poleni sana. Me Kalenjin otii enewueji, Irmaasai otii enewueji. Neeku airoroki Irmaasai pookin etii ewueji netii, entasupa pookin.
Wapi mkimbizi ingine?
Kikurenon Chepkemboi, abunu Baringo, akakotyi biik tugul chebo Baringo.
Where are the men? Where are the men? Where are the men? The men are never given a chance. Ni wasidi wewe.
Niĩ njĩtagwo Njoroge.
Yeah. Wasapere lazima wakuwe mahali pesa inaweza itaniwa. Wakaleo, pigia Wakaleo makofi in the house. It's a big shout out. Wakaleo, who came up with this style ya kuvaa hizi majacket za brown? Unajua hata kudansi inakuwa hivyo kwa dance floor. Ushaona vile wana dance? Na unajua Kiswahili ya Wakaleo ni tofauti sana. Wakisema chaza, chasa, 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 chasa. Nimesema uchase, chasa. Chasa, chasa ina maana mingi sana kwao. Chasa inakuwa chasa pasnia, chasa kari, chasa mimba. Uko chonjo, eh? Karibu, welcome. Did you give someone a high five? Tell them welcome to Churchill Show. It feels like I'm in church every time I come here on Sundays. Do you feel the same? And I hope wale wako nyumbani, so glad you could join us today. I just thank God some things were not given to human beings to do, because can you imagine kama wanadamu tungepewa, kuna mtu wa kuwasha jua. Mtu wa kuwasha jua amepotea na funguo aonekani. God decided he'll do it himself. Can you imagine kungekuwa na mtu wa kupea watu hewa ya kubreathe, hewa. Kuna wale wadosi ungeona mtu amebeba hewa mingi, hey, ule atapumua mpaka next week. Alafu mwingine ameuza hiyo bag ya hewa, mi bado hewa ya mitungi mbili, nende zangu. Wakamba sijui ingekuwa namna gani. Can you imagine kungekuwa mtu anatufungulia mvua, una mfereji, akuwe kama ule caretaker wenyu, kama anapotea na funguo ya choo, sembuse ya maji, singekuwa pressure sana. But God gives us everything in equal measures. Unapumua vizuri, jua ni hasare, mvua ni ya kila kitu ni hasare. That's why opportunities ziko the same. Now I need to take you back 47 years ago. In 1968, there was a guy called John Ankara from Tanzania. He was sent by the country to represent country yake ya Tanzania kukimbia in Mexico. And this is what happened.
This is the final award ceremony in track and field at the Mexico City Olympics, and to but three men go the rewards, and so for them the long ordeal is over. But what about the others? For some, the reward is a personal one, the knowledge that they finished what they set out to do. A little over an hour after Mamo, when asked why he did not quit, he said simply, "My country did not send me 5,000 miles to start the race. They sent me 5,000 miles to finish the race."
All right, give someone a high five. Tell them I'm going to finish the race. Pigia makofi John Akhwari. That's 48 years ago. You know, when you see, it's good. As much as we do comedy, also inspire you. You know, you come out with something. Ndio nasikia gani kama niko chasa. Give someone a high five. Give someone a high five, your neighbor. Mpatie a high five. Tell them you are a finisher. It's not, by the way, it's not how you drive, it's how you arrive. Sawa sawa. Now, I know there are people at home. The program will be very short on TV, I know. But let me tell you, there's something amazing being part of the live recording. This is over 4 or 5 hours here we are sitting here. Are you enjoying yourself?
A lot of comedy. So if you can, please be joining us at Carnival Simba Saloon. Hiki kijacket ni kizito, nasikia ni kama wale watu wa nyama. Wewe ushatembea mpaka kijacket unatembea nacho hivi. Ni kama viatu zingine tulikuwa tunavaa za plastic. Did you wear those gogo? Zile za gogo, si ndio? Zinachomeka sandak, eh? Zinachomeka mpaka mchana, zina jasho ime umechomeka huku na zinanuka. Hauingii kwa nyumba iko na carpet. Unaona watu hao ni watu wazee. Watu ambao walikuwa wanaimba wimbo wa traffic lights was a number one hit. Wachana hii kanyagia chini. No, we had a song for traffic light. Did you know that? Do you know the song for traffic? And it was number one. You know the song? If you know the song. Haki ya nani wazee? What are you doing? How do you write that? Watu wa 80s wako wapi? Mashallah. So kwa klabu mna dance aje hiyo? And now as a prophet for you, all right? Chantoe kitu ya butchery. So rise up on your feet. He's a legend. The way he is right now is the director of communication, Nairobi County Government of Nairobi. He started very far, an alumni of Kenyatta University. I know you all love him. He started acting as Moi and many other characters. Wapinduria Walter Onchonga Nyambane! Walter! You know what? What is it? What is it, ladies? Waambie wakae chini because at this rate, man.
Haya, getini.
Hey, hey, wapi makofi ya Walter Onchonga? Doesn't it look amazing? So Walter from Ridiculous. You remember Tony, KJ, and Walter Nyambane? Now you get it, eh? Now, you know when you're like this, you look so serious. Watu wanashindwa. Okay, now, perhaps you need to differentiate Nyambane na Walter Onchonga Mong'are.
Thank you. It's actually Walter Mong'are Senior.
Senior, yeah.
Kwa sababu niko na mjunior anaitwa Walter Mong'are Junior. Hii kazi ya serikali ambayo mlinipatia kwanza kabla mshahara iende, sinisalimie Kidero kwa TV. Governor Kidero nakusalimia sana. Ladies and gentlemen, I work for His Excellency the Governor of Nairobi County. Now I'm a government official, so tukikuja hapa tunakaa na heshima, tunaongea in a straight format with protocol. No, it's not, hakuna serikali inacheka. Ushaona watu wakicheka kwa serikali?
So now this is a serious you. Sa kuna time kwa ofisi wanakuchekigi wanasema, ah, Nyambane ama Oktamoi.
Actually, you'll be surprised.
Ama you become very serious.
Hakuna mtu uniita Nyambane kwa ofisi.
Yeah.
So it's a very difficult job to work as a communication director in the county government, especially the county of Nairobi. And majority of this, watu wa Nairobi wako wapi nione? Watu wa Nairobi, mnaweka tu mkono kistyle, sio? Yeah, thanks.
Watu wa Rongai wekeni mkono chini. Rongai ni mbali sana na Nairobi. Watu wanaenda mpaka wanaona wanyama. Mtu ana board matatu town, unaona anaitisha yogurt. Ujue mnaenda mbali. Hizo mafrizi ziko na curtains, huko ni mbali sana. Watu wana snow. Do you miss being on stage by the way? Tunakumisa. Do you miss Nyambane? Wewe shu kama do you miss ukiwa joe?
I don't miss being on stage simply because I'm proud of what the young people have done.
Yeah.
I mean, we give room to everybody else to be on stage, and we are proud of what you guys are doing, and we are proud of what the young men and women are doing. So because of that continuity, I'm humbled, and I'm proud to be part of the family.
Yeah. How's working in government?
Beautiful. I mean, working for government, serving everybody else, the people who make the country what it is today. So for me, that gives me fulfillment, and And someday I dream to become president because I kind of practiced to be president. So.
Wow, that's very good. So let's give it up for Walter Mong'are.
Oi shinku oyo nokoro chachi ne moiro tamakara kaishika ne baba wito.
Jambo Kenya. Jambo. Wacheni ujinga, habari zenyu. Have a surprise. Nataka uangalie chini ya kiti yako. Ukipata maziwa, coconut na strawberry, na kupea zawadi. Angalia chini ya kiti. Wewe angalia. Kuna zawadi moto moto. Unateseka ndugu, shika. Unaumia kutoka Mandera. Baba ya Jogu. Umekaa hapa mbele. Kuna mtu amepata? Haya, wewe mwenye umepata moja, kuja. Kuja. Maziwa ya La Yogurt. La Yogurt. Hapa niko na pineapple, kuna strawberry, kuna vanilla, kuna coconut. Utaweza kupanda hapo? Oh, sawa. Oh, sawa, huyu amepata, niko na zawadi yako. Buddha. Habari yako. So I have two winners here. Yeah, you win yourself free supply of La Yogurt for 2 weeks. Asante sana KCC, asante sana KCC, nawapenda sana.
Nitume baba, nitume, nitume, nitume nami nitaenda, nitume, nitume baba, nitume bayai, nitume mimi, nitume, nitume, nitume nami nitaenda,
From Western Province, the singing duo, Creative Generation, Wapinduru ya mchungaji na mtumishi.
Kanyaka lisenyenje TJ.
nitume. TJ sena khuluwaya.
Hey, mchungaji.
Eh?
Misment nayo.
Khuba misa nende. Ehe, habari zenyu nyi wote. Ado wa Kenya ajui.
Hai, ngoja.
Watu wa Kenya ajui ndio wale. Ehe.
Ngoja. Rad Road. Kwani uko hapa?
Kai. Kaineke ureka gũkũ Rad Road.
Aya, guy. Rad Road, high five. High five. Rad Road.
Huyo ni Rad Road.
Guy.
Tunashukuru Mungu sana. Ako na nyumba za mabati Kawangware.
Wacha kusema tunakanga kwa mabati nyamazia.
Sorry, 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 sorry.
Na ulichuacha tutakuwa hapa.
Najua hiyo. Harufu ya teni.
Harufu ya teni. Oh.
Obvious.
Okay.
Tunashukuru sana.
By the way, sisi ni wale watu hatulipangi rent pap, hata ukiuliza landlord.
Atakuelezea installment.
Tunalipanga by installment, yani tunakikutana naye kwa barabara, tukikutana naye kwa duka, tukikutana naye kwa mama mboka.
Kitu kitoko, kaunga, madharu.
Ikifika mwisho wa mwezi sisi ndio tunamtai.
Sisi ndio tunamtai.
Oh yes.
Yeah. Thank you.
Oh yes. Eh?
Yeah. By the way, kusema ukweli, I am married to one beautiful wife.
Uh-huh. Oh yes.
Na hata niko na Eh?
Waiting count. Waiting.
Niko na wedding gown ya kuhakikisha.
Oh. Oh yes.
Na tuko na watoto wawili.
Oh yes.
Mtoto wa kwanza ako 3 years, ako Montessori.
Sunday.
Na huyo mwingine ako anasoma potting na siringi.
Wacha ujinga, wacha ujinga. Hiyo si potting, inaitwa YouTube.
Ya, anasomea huko. Yeah.
Oh yes.
Yes. Ehe.
By the way, hata mimi nimeoa.
Hiyo ni ukweli.
Niko na pipi mmoja na watoto watano.
Shida ni kwamba watoto wote walikuja na mama yao, kazi ni kukuita papa.
Wewe wacha ujinga. Vitu zingine mpaka useme unasema vitu zingine.
Si umesema
Si lazima. Oh yes.
Okay.
By the way, sio sisi.
Same Yes.
In the Bible. The Bible clearly says Yesu alisulubiwa na waizi wangapi?
Wawili.
And I think that is when alikuwa inspired akasema atarudi kama mwizi.
Mwizi, be careful.
Be careful. Oh yes. Shida yetu wananchi tukishika mwizi, mob justice ama mawe, polisi, risasi.
Ehe. Mob justice ama mawe, polisi, risasi. Inafaa ukishika mwizi unamuuliza, are you Jesus?
Inafaa ukishika mwizi unamuuliza, "Are you Jesus?" Oh yes. Unaweza kuona Yesu na hoje.
Ehe.
Eh?
Ehe.
Oh yes.
Ndio.
Eh. Oh yes.
Sande mwami.
Sunday yes.
Yes.
Mchungaji.
Mtumishi.
By the way, unajua kuna ile mfano, kuna umoja na wingi. Oh yes. Kwa mfano, umoja wa kiti, wingi ni viti.
Ndio. Ndio. Ni ukweli.
Umoja wa kiro, wingi ni
Kiroboto. Sorry.
Okay, sawa. Umoja wa chawa, wingi ni
Wacha. Okay.
Okay. Umoja wa mto, wingi ni Wacha ujinga.
Mamito.
Wacha ujinga. Okay.
Ehe.
Kanusha sentensi ifuatayo.
Mimi.
Eh.
Okay.
Eric Omondi amekonda.
Sana.
Sasa umekanusha nini hapa?
Si sema Si amekonda.
Kanusha. Kanusha.
Sawa, mchungaji.
Mtumishi.
Paite, unajua sisi ni watu tumesunguka hii nchi na tutawafundisha Kichinese.
We have gone round.
Tukisema
Ni hao ni kuseu.
na nyinyi mnajibu Sawa sawa?
Mmeshika?
Wakenya tunakuanga mbele.
Asante kabisa. Ndio.
Ni hao. Ni kuseu. Wakamba ni wengi hapa.
Nilikuambia.
Okay.
Yeah.
Mchungaji.
Mtumishi.
Kaishinko wa introduction kaya wa.
Ai.
Kaya.
Koishinka oishinka oya.
Tunasema tunafurahia kurudi nyumbani.
Koichinka oya mosende mosionko ya wa.
Tunasema ni pia ni asante sana.
Koishinku oya nokora chachi ne moiro tamakara kaishika ne paka wito. Koichinka kaishinko baru ya sire to kon kaishinka waya.
Hai, hao ni wahe nani ya?
Eh?
Hapo umetanganyana. Hapo umetanganyana.
Acha mchezo nini? Ni nini wewe?
Eh?
Kaishinku waya wansong.
Sasa tutaimba wimbo.
Koishinku waya koina moro China koina moro thoko.
Anasema ataimba kwa Kichinese, mimi kwa Kisungu, na mahali mnachua mtatusaidia. It goes like this. If you're happy for today, clap your hands. Nimemaliza Kisungu, naweza ingia na Kichingo.
Kaya wa.
Kaya.
Waambie hapo pa makofi watapiga.
Sawa. Yaani anasema vile tu mmepiga makofi kwa Kisungu, akiimba na Kichinese pia mupike. Kaishinka wamesikia.
Kai.
Kaya.
Shingolo chika wali shingolo kaya.
Hapa ndio kwa makofi. Kaishi. Kaishinka. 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 Kaishinka, rudia nitawaonesha.
Ai.
Kaya.
Shingolo chika wali shingolo shingolo chika wali shingolo oi shingolo kai wai go.
E Papa
unijaze roho
niweze kumushinda shetani. E Papa unijaze roho
mimi niweze kumushinda shetani.
Mkimbiaji
akiitwa Mofara, watoto watachezea nini?
E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani. Mwanasiasa
akiitwa Kapando wa Kapando, hatununui.
Airtime E Papa unijaze roho
mimi niweze kumushinda shetani.
Unatafuta kazi ya na wewe unaitwa
Chief Justice Andrew Utoto. Uko na utoto sana. Asante Yesu.
All the way from Daystar University. Show your love for the amazing Consumator!
Hiyo inaitwa kujichocha, my friend. Saseni. Asante sana. Ladies, if you know you have your real hair, say I. Men, if those ladies next you said I, confirm kama hiyo nywele ni ya ukweli. Anaweza kuwa dem ni wa Kiambu na amevaa nywele ya Afghanistan. Yaani ako na terrorism kwa kichwa. By the way, unajua dem akivaa wig kwa kichwa, kuna vile yeye hujikuna. Na hiyo kujikuna ina depend na how long that wig has been on that head. Kama wig imekuwa kwa kichwa for 1 week, hapo unaona kana kifanya hivi. That is one month. Hapo ndio unaanga ametoa kidole moja. 3 months. Hapo ndio unasikia amekuuliza uko na bairo. Bairo si kuandika notes, ni ya kujikuna. 9 months. Hey! 9 months. Already hiyo ni kichwa inahitaji maternity leave. Hapo ndipo dem anafosiwangwa kujikuna na mtu. Nasikia babe, hebu kuja.
Ah, babe, kuja. Kuja babe, kuja. Hey. Nywele. But unajua kuna vitu ladies wanaweza fanya men we can't do. Like ladies know how to cover each other. Ladies, you are so creative in that. Like ukipigia demu yako simu, ako kwa nyumba na mabeste zake wasichana na hataki ujue ako kwa nyumba, atatumia hao mabeste zake wasichana kufake uongo mpaka uone ni ukweli. Unapiga simu. Kwanza there is a way ladies react akiona ni simu yako na hataki mambo zako. Guys, sikizeni, tuko butchery tao, sawa? Mujifanye. Anaweka loudspeaker, unapiga. Hello, uko kwa nyumba? Hapana, niko butchery tao. Jifanyeni, jifanyeni. Wana create environment ya butchery, unasikia? Nikatie nyama quarter na usiniwekee mifupa. Mimi nikatie kilo 1. Hello? Nimetoka butcher sasa na cross barabara tao. Jifanyeni gari. Beep, beep, beep. Ambulance. Wiu, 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 wiu. Yani wana fake uongo mpaka you get convinced. Those are ladies. Wanaume. Hey! Wanaume hatujui kuficha siri. The same situation, mwanaume ako pahali na mabesti zake wanaume, apigiwe simu na dem. Hey. Sasa huyu nitamwambia niko wapi? Wacha nimwambie niko airport naenda Mombasa. Mjifanye majamaa, sawa? Hello? Hapana, siko kwa nyumba, niko airport naenda Mombasa. Jifanyeni wanaume, unasikia ndege ya mwisho Mombasa na 10 kusimama ni 10. Ndege ya mwisho Mombasa, ndege ya mwisho kusimama ni 10, ndege ya mwisho. But nikimalizia, kuna kitu inaitwa uongo. Unajua kuna zile uongo huwa na ukweli ndani. Like ladies, ukipigia bwanako simu usikie amekwambia I'm in the middle of a meeting, jua ni ukweli. Ako meeting. Meeting. Lakini kama kuna watu wana uongo iko na ukweli mingi, ladies, hey, the biggest lies that ladies tell ni saa ile amepata mtoto, ametoka maternity, you are the husband, alafu kitu ya kwanza anakuambia ni kanakaa tu kama wewe. You look at the child, you look at yourself, you look at the mother, there is no similarity. In fact, nyinyi nyote mmetoka Banana Kiambu, you are Bantus. Lakini ukiangalia mtoto nywele yake ni ya Cushites. Ako na forehead kama ya Koffi Olomide. Mdomo kama ya Smart Joker. Mpaka katoto kanakaa kusema sasa. In fact, ladies, wacheni mwambie wale wanaume wanajua the child is truly theirs. Hawananga shughuli ya kushinda wameshika mtoto. They know the child is theirs. Lakini ukiona bwanako anashinda ameshika mtoto hivi, si ati ni romantic. Kuna vitu anatry kuconfirm kwa huyo mtoto. Kulinganisha. Kakicheka naona kai huyu ni landlord. Thank you so much, ladies and gentlemen. God bless you.
Right. Tukaanza kumfollow hapo.
Tatas. Tata's Corner. Tata's. Tata's Corner. I love Tata's Corner. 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 Tata's Corner. Tata's. Tata's Corner. Tata's. Tata's Corner.
Hello viewers, I'm your host for today, Njoroge, and I'm here at the Kids Festival having a lot of fun since morning. Here are some of the activities we've been doing.
Festival Churchill is all about celebrating talents and nurturing the talent in you.
Kuliko jana, Yesu nipende leo kuliko jana. Ni maua, Mungu ndiye ngao, hivyo sijisikie sababu na madhara.
Oh yeah.
Kosa siji moto pige mkono utoao ndiye upatao. Not ready, but I know it's a
Na kupigwa maselfie na hizi masimu za China. Hapa hakuna China. Oh, imecrack hata sijui unatokea una maalama. All right, Kids Festival, oh yeah. Haya sasa.
Kwa hiyo sate takulipa kama mimi nimekuajiri. Juu hata mimi nimekuwa hapa tangu nikuje, hanko hakijai nipatia pesa. Kimekuwa tu kikini end month, naona watu wanaendelea. Mimi maendeleo yangu yenye niko nao ni ya kukoda tu. Kitu ananipatiana ni makaratasi tu. Mwezi ikiisha naona ananipatia tu karatasi. Nimekuwa nikiziweka tu hapa. Juzi tu nimekasirika. Nikakuja nikamwambia go, hapana nipatie pesa. Akidhani ni mchezo, nilikuwa nimeshika mawe. Nipatie pesa anko, usilete comedy hapa kwa pesa. Nikaona anaingia kwa mfuko, nikatulia, nikajua hapa anatoa dhao moja. Kidogo kidogo nikaona ananitolea hiyo karatasi tena. Ananiambia chukua hiyo check. Nikacheck. Kama unaweza unaniambia ni check nini na hii ni karatasi? Hapo ndio alinielezea ati hiyo ati inaitwa check, ati unaweza peleka bank, ati igeuzwe ikue pesa. Wala. Kumbe nimekuwa nikitembea na mapesa kwa koti bila kujua. Nikamuuliza hiyo naweza pata hizo pesa wapi? Akaniambia enda kwa bank. Nayo nikaenda nikitafuta bag, mfuko ya kuweka hizo pesa nikichange. Teke teke kwanza ni kabisa nikageuka. Pesa kwa koti, mapesa nyingi. Hapo ndo nilijua mtu akiwa na pesa nyingi anageukaga danza. Nilianza kutembea hivi. Nikaanza kutembea nikingoja watu waniulize, uko na pesa ngapi? Kuna mtu aliniuliza, nikaamua nitawachokoza hadi waniulize. Huku tu kwa njia, nikapata kimwanaume kimoja hapo kianko hapo. Kilikuwa kinauza samosa. Niko tu hivi, nikapause. Kakiuliza anko ni aje? Poa. Hizo samosa ni moto? Ni moto zote. Uko sure zote ni moto? Akaniambia zote ni moto. Sawa, nilikuwa nataka zile baridi. Nikaendelea. Uchokozi tu. Kufika hapo stage, gari nilikuwa nasimamisha hivi. Hivi na mguu. Inasimama hapo. Hati tao bao, tao bao. Toka hapo bao ni nini? Nikaingia ndani, si niko na mapesa. Kwanza nilioccupy viti mbili. Moja nikakalia, ingine nikaekelea koti. Mtu akikuja kukalia hiyo namwambia toa ujinga hapa. Huyu ni MCA, huyu ndio triki. Ati conductor anakuja ile madharau yao ya kurusha kapesa hivi. Washii kufanyia hivyo. Pesa pesa, akidhani story. Nikamtolea hizo check. Kamwambia pesa utas, omera. Unaona hiyo venye hiyo mkono iko? Sura alinikunjia ilinifanya nikuje hiyo mkono. Juu sio gari ilisimamishwa, mimi ndio nilisimamishwa nje ya hiyo gari. Nikashushwa pa. Hapo ndo nilijua yenyewe mtu ako na mapesa nyingi anashukisha kwa gari akanunue yake. Sikaipanda gari na mapesa nyingi. Nikashushwa pa kufika chini mimi sishtuki. Kwambia kwenda bango tuch. Ilibidi niende tu tao Wanyaboro Wanyaboro hadi tao. Wanyaboro hadi tao. Hivi. Hivi hadi nikachange walking style, nikaanza kutembea hivi. Hivi. Kidogo kidogo hivi nikakumbuka pesa iko hii side, nikageuza walking style ikakuwa hivi.
Hadi nikafika kwa base yetu. Tao, kapatwa amekaa, MCA leo mbona unatembea hivi? MCA. Kaambia ngoja, mimi kuanzia leo si MCA. Kuanzia leo mimi ni governor. Na ndio ujue ni ukweli, nikaanza appointment, nikaita Katuge, kuja hapa Katuge. Kuanzia leo wewe ni women rep. Na ndio watu waamini, nikamrarua kofi. Pa! Akalia, ay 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 ay. Usicheze na mimi. Geukia mwenzako mwambie triki sana. Hapo kwa hiyo rede, mapesa, tukageuka sote tukakuwa VIP. Viti is pesa. Juu niliwabatizo cheki wakakalia. Hapo tukaanza kujiulizana tutaanzisha biashara gani na hizi pesa. Mungu wetu halali. Tena tukasikia stori za baga. Kasikia mmelisikia huyo mtu alikuwa anaitwa Zuckerberg amekuja huku Nairobi. Ati amekuja kutafutia Facebook black market huku Kenya. Tukajua bas, hiyo ndio biashara utaanzisha. Tukaamua tutamtafuta tumnunulie hiyo Facebook ikuwe yetu. Juu hiyo hatuwezi subuana na makaju nayo. Ushaishikwa na kaju juu ya kutumia Facebook. Tukaanza sasa tukaanza kupanga hii Facebook ikikuwa yetu. Tutaifanyia nini? Kwanza kitu ya kwanza tunatoa watu wote wenye wako kwa hiyo Facebook nje, tunaifuga tuanze kuirenovate. Tukiingia hivi tu kitu ya kwanza ni kukula hizo pork zinakuwaga hapo ndani. Si mchezo. Alafu kuna sheria tukapaga. Ukikuja hapo kuja na jina ya KCPE. Wachana na kuja na majina ati naitwa Sugar Boy, Cute Baby Face. Na tukiangalia sura ni before you are called. Tukimaliza kila kitu sasa, tuende hapo kwa settings, tujiseti hapo. Tujiseti hapo, tukigoja mpange line tuanze kuwa login mmoja mmoja. After kupanga kazi yote, sasa tukasema ni kutafuta huyo baga. Tukatangaza hali ya hatari tao, most wanted baga Nairobi. Tukaanza kumtafuta, tukaanza kwanza ilikuwa saa 8, tukatulia tukasema tugoje saa 11 ndio tukienda kumpata atuuzie hiyo Facebook na bei ya jioni. Tukaanza hiyo Facebook search. Kidogo kidogo hivi Mungu wetu halali, watu tao ni wengi. Tukaona mwingine alikuwa amebeba paper bag, tukajua hii ndio Zuckerberg hii. Tukatagiana yeye wase ndio huyu. Sasa kidogo kidogo hivi tukamkuta hapo. Lakini alitulenga kabla tumuongeleshe. Hatujui mbona alilenga friend request yetu. Juu tulikuwa tushafika, lakini sisi ni wabaya, tukaanza kumfollow hapo. Kumfollow hivi kwa kumfollow bila kumwasha, tukaanza kumfollow kidogo kidogo kabla hata tumfikie tukaona ameingia kwa ile ghorofa inaitwa Edem na akafunga mlango. Hivyo ndio alitublock. Bado sijampata. Mkiona mzungu fishi fishi muniambie. Asanteni sana. Asanteni sana.
Let's go. Shoot it. Shoot. Shoot it. It's ready. Siku moja huko mbinguni, Shetani leta nyokonyoko,
Anataka geuza serikali. Hey! Kumbe sagodi ya korada. Hey! Mungu piga satani radi. Hey! Nakwambia satani alisukishwa. Hey! Pamoja na mapepo zake. Hey! Akasikia kama dhitima limekula sana. Hey! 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 Sasa ni kama pigwa radi. Dhitima, sasa ni kama pigwa Dhitima, sasa ni kama pigwa Dhitima.
Radi. Radi.
All right, show your love of Samawati.